Karibu sana wapenzi wafuatiliaji na watazamaji wa vipindi vyetu vya Mbuyi Class. Na leo kama kawaida tunaendelea na tulikoishia. Tulikuwa kwenye ribbon ya insert kwenye topic ya Microsoft Word. Kwa hiyo tunaenda kwenye ribbon ya insert, tukishasoma page na table na baadhi ya picha kwenye illustration. Sasa tunaenda kuangalia clip art. How to use clip art. Kama kawaida nawakumbusha msisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Vile vile unaweza ukalike na kushare ili wenzako nao waweze kupata video kama hizi ziweze kuwasaidia kwenye mambo yao. Kwa hiyo tuende moja kwa moja kwenye point yetu, na leo tutaanzia kwenye clip art. Asante. Clip art ni nini? Clip art ni aina ya picha ambazo zinakuja labda na kompyuta. Kwa hiyo clip art ni aina ya picha zinazokuja na kompyuta. Mfano mimi naweza nika insert picha hapa. Let me acha ni insert blank page kwanza. Na page yangu ambayo iko plain hapa. Sasa na click clip art. Kisha click clip art. Clip art itakuja upande wako wa kulia. Kwa hiyo nataka ni search vyote. Kwa hiyo hapo unaweza ukaselect ukaandika animal, ukaandika people. Kwa hiyo mimi nataka ni search all, kwa hiyo siandiki chochote na click go. Yes. Kwa hiyo picha zangu zote za clip art zimeappear. Kwa hiyo naweza nikachagua picha yoyote, mfano hii hapa. Na hii picha inapokuja inakuja in term ya shape. Kwa hiyo ujue kudili nayo ili uweze kuimodify kama ulivyofanya ile picha ya mwanzoni, lazima uwe kwenye format, uende text wrapping, then in front. Sasa ndio naweza nikaenda kuimodify picha yangu kama zile picha za kawaida. Naweza nikaiwekea frame picha. Naweza nikabadilisha shape picha. Tofauti ya clip art na picha ya kawaida ni moja tu. Tofauti yake, picha za kawaida unaweza wewe ndio unaziweka, umezidownload kwenye internet, umezitoa kwenye kompyuta mwenzako. Lakini clip art ni zile picha ambazo zipo kwenye kompyuta unapo install to Office na unaweza kukutana nazo. Okay, tuende kwenye shape. Kwenye Microsoft Word unaweza ukachora shape tofauti tofauti. Mfano mimi nachora shape ya heart. Na draw hapo. Hii shape imekuja na maeneo mawili. Eneo la kwanza ni hii line na eneo la pili ni la ndani. Kuna vingi sana, kuna insert shape nyingine, kuna shape style, unaweza kutumia hizi style za hapa hapa tu. Lakini kikubwa sana tunatakiwa tujue na ile eneo hapa linaitwa shape fill na ile eneo la chini hapa linaitwa shape outline. Shape outline kazi kubwa kudili na line. Line yangu nataka kuifanya nini? Line yangu mimi nataka kuibadilisha rangi. Shape outline nataka tena kufanya nini kwenye line? Nataka kuongeza upana wa line, ni shape outline. Kwa hiyo naenda kwenye weight, shape outline, naongeza line. Unataka kufanya nini line? Line kingine unaweza ukaibadilisha ikawa dash dash au vile unavyotaka wewe. Ila ni line. Kwa hiyo hapo umemodify line. Vipi humo ndani? Ndani unaweza kufanya nini? Ngoja nirudishe line ile iliyokuwa, na click shape yangu ili format ije. Naenda kwenye dash nirudishe kama line ya mwanzo ilipokuwa. Kwa sasa nataka kufill ndani. Humu ndani unaweza kufanya nini? Anasema ndani unaweza kuweka picha, unaweza karangi kwanza yeyote unataka, inaitwa solid fill. Hizi ni solid fill. Rangi za kawaida. Lakini vile vile unaweza ukaweka picha. Baada ya kusolid color ya kawaida ukaamua kufanya fill kwa kutumia picha. Kwa nika click hapa, nitaenda kwenye eneo ambapo picha yangu labda ina select, nika click. Kwa kumbuka na click hapa, naenda picha. Sasa naenda maeneo ambayo picha zangu zinaweza zikawepo. Labda niache na hapa, niende kwenye desktop, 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 desktop. Kuna mama hapa naamua kuweka. Kwa hiyo ujue kudili na picha.
Kwa picha unaweza ukaweka yoyote ile. Kwa ujue kudili na picha, kufill picha. Kwa unaweza ukafill picha yoyote ile unayohitaji wewe. Kwa hiyo ujue kudili na picha mbalimbali, kwa uweze kuinsert picha tofauti tofauti kwenye eneo lako. Kwa hiyo narudi pale pale kwenye picha zangu za kawaida, narudisha picha ile ile. Baada ya kumaliza kwenye somo la kufill picha, anasema kingine nini? Unaweza ukafill gradient. Gradient ni rangi mchanganyiko. Unaweza kwenda more gradient hapa. Nasema mimi nataka two color. Nataka rangi nyekundu, labda chini iwe rangi ya kijani. Zikae mtindo huu au ziwe diagonal. Nataka diagonal iwe namna hii. Kwa hiyo nimeweza kufill gradient. Kingine naweza nikafill texture. Texture ni picha za maeneo. Mtu kaona maji amepiga picha, ameona gogo amepiga picha, ameona ukuta amepiga picha. Kwa hizo ni texture. Kwa hiyo unasema ujue kufill texture. Kingine kwenye shape ujue kufanya nini? Ujue kuandika ndani ya shape. Ndani ya shape unaweza nikaandika maneno yangu. Kwa ili uweze kuandika kwenye text unatakiwa right click ndani ya shape yako, sasa ni add text. Sasa nitaandika ndani ya text. Raymond Manda. Right. Kufanya format, kuongeza size ya maneno yangu, ongeza center. Raymond. Yes. Kwa sema ujue kufill na kuweka picha ndani, kuweka text ndani ya shape yako. Hii ni shape. Kingine kuweza kubadilisha shape tofauti tofauti. Sasa naweza nikatoa kutoka kwenye mfumo wa shape ya heart nikaweka shape nyingine. Kwa nasema ujue kudili na shape. Kubadilisha shape tofauti tofauti. Kwa kuna shape nyingi sana. Ujue kudili na shape. Kingine baada ya kujua kudili na shape yako, ujue kutengeneza kivuli shadow. Unaweza kuweka kivuli shape yako. Kivuli iko kiwe kwa chini labda. Kwa natengeneza kivuli unavyotaka wewe. Kivuli changu unakiona, naweza nikakiongeza kivuli au nikakiingiza ndani kidogo au nikakitoa nje. Au nenda chini kidogo. Naweza nikatoa kivuli no shadow. Kingine kwenye shape ujue kutengeneza 3D shape. Ujue kutengeneza 3D shape. Nipo kwenye format, naenda kwenye 3D. Hizi ni 3D. Kuna shape nyingi sana za 3D. Tengeneza umbo kama hili. Kwa sema ujue kudili na shape. Kwa shape unaweza kutengeneza vitu vingi sana. Kwa unaweza kuona umbo langu linavyopendeza kwa kutengeneza kama shape hii yani ya 3D. Kumbuka inapatikana ukisha click shape yako, ukiwa nje ya shape format inaondoka, ila ukiclick shape format inakuja. Kwa hiyo format ina vitu vingi sana, vyote tulivyovifanya hapa, shadow hapa, 3D effect hapa. Kwa nasema ujue kudili na shape. Nyingine ni arrange. Kwenye arrange tumeshaweza kuitumia nini? Text wrapping, kurelease layer iwe ni front whatever. Arrange nyingine ni position. Nataka ni position kushoto kabisa, katikati ya page yangu, juu ya page katikati, mwisho wa page katikati. Kwa hapa ionekane vizuri, ngoja ni zoom out. Kwa nasema ujue kuposition katikati, pembeni, katikati, huku juu. Kwa hiyo unaweza uka insert picha yako kwa kuiposition. Zingine ni arrange, nataka picha iwe juu ya picha nyingine, picha iwe chini ya picha nyingine. Align, nataka picha yangu align vipi kama tulivyofanya. Right center, kwa unaweza kutumia hii au kutumia manual kwa kutumia hizo by text. Rotation naweza nikaibadilisha, naona iangalie chini, iangalie huku. Kwa nasema ujue kudili na shape yako. Vile vile naweza nikaongeza ukubwa wa shape yangu manual, nataka urefu wa shape uongezeke, tumia upana wa shape yangu uongezeke. Kwa baada ya kutumia hizi icon za kuongeza size hizi, naweza nikatumia ile eneo langu. Kwa hiyo ni shape. Kwa baada ya Okay, asante sana kwa kunisikiliza kwa tumekuwa nazungumzia shape. Sasa tuende kwenye insert tuangalie kitu kingine hapa ambayo tuangalie chart. Jinsi gani tunaweza tuka insert chart. Tujue ku insert chart. Kwenye mfano wetu tulikuwa na chart mbili hapa. Na kuna hizi shape hapa tutakuja kuzifanya. Kwa kabla ya kwenda kwenye chart, acha tufanye hiyo shape. Mfano alitengeneza shape ya mfano ya logo labda ya WhatsApp. Kwa hiyo cha kwanza alichoenda akaenda click shape, chukua triangle, akaichora hapa triangle yake, then akaenda kuipa rangi hiyo triangle. Baada ya kuipa rangi triangle akaigeuza triangle yangu, na igeuza vipi? Rotation ipo hapa, vertical, then anaicopy, then naipaste, naileta hii nilipaste juu. Ninachokihitaji ni hii aina ya kipande hiki tu. Nikiwa na ukubwa huu unanitosha. Na hii copy niliweka juu, naenda kuibadilisha rangi na kwa white. White, then kwa sababu niisha copy na paste tu nyingine ije. Kwa ile white imeshanitengenezea kama kunikatia ya nyuma, kwa hiyo inakuja kukaa hapo. Hii inakuwa red. Kwa hapa na shape tatu hapa, hiyo red, white na hiyo blue. Then na paste tena. Naiweka hii kupata kipande changu cha chekundu. Hii kama kawaida naipa white. Nipa white, then na paste. Naweka na hii ya mwisho. Hii naipunguza, naishikilia huko mwisho kabisa, naipunguza mpaka eneo hili. Naipa nyeusi na line yake nyeusi. Kwa hiyo nimeweza kutengeneza logo ya Wasafi. Kwa nasema ujue kudili au kutengeneza logo tofauti tofauti, moja wapo na ya Wasafi. Hii ni shape, kwa hiyo ujue. Sasa tuendelee kwenye chart. Vile vile kwenye chart nafanya hivyo hivyo. Na click insert, then chart, nachagua aina ya chart yangu, labda nataka chart ya column, click column chart. Itanipeleka kwenye Excel. Kwa hiyo kwenye Excel naweza nikajaza kwa category, labda mwaka 2000, mwaka 2010, mwaka 2020. Mfano hapa niweke CCM, hapa niweke Chadema, hapa niweke ACT, niweke CUF. Okay, then nimemaliza na click pembeni na close hiyo Excel yangu. So chart yangu imekuja hii. Kwa kama kawaida chart yangu ikishafika, ninachotakiwa kuifanya ni click chart, niende format, text typing, ni release layer iwe ni front ili zisiingiliane. Kwa chart yangu imepanda juu sasa. Kwa hiyo ndio chart. Naweza nikaipunguza size sasa, naweza nikaiongeza. Kwa kwenye chart unaweza ukaona kuna mwaka na kuna rangi kabisa. Hii inawakilisha nini? Sasa CCM wakilishi, labda naweza nikaiclick rangi, naenda shape fill, na sasa CCM wao ni kijani na nyeupe, kwa hiyo naenda kwenye gradient, kijani na njano, kwa hiyo naenda gradient, kwenye gradient nataka two color. Okay, acha nitumie kijani, kijani, kijani. Okay, acha nitumie solid kabisa. Solid ya CCM ni kijani. Then close. Chadema inatosha. ACT sijui sana. Kwa hiyo hapa ina present mwaka, hizi rangi za color za nini. Kwa unaweza ukaona mwaka 2000 na nini na 20, Nani alishinda. Na unaweza kwa chart uka change ukasema mimi sitaki chart ya namna hii, nataka pie chart. Au nataka cone chart, ika change. Kwa hiyo kuna kaa na chart zako mbili hapa, kuna hii ya kawaida na hii ambayo imechange kwa cone chart. Kwa ujue ku insert chart, kwamba cha kwanza naenda insert, then na click chart na kuchagua aina ya chart. Ikisha kuja hii, ngoja hapa nianze niandike CCM, hapa Chadema, hapa CUF. Hapa niandike mwaka 2000 kamili, hapa mwaka 2010, hapa 2020 na hapa 2025. Then nimemaliza na click pembeni na close Excel. Nakwambia rangi ya CCM ni hii hapa, na nikaibadilisha, nika click, nikaenda layout au format, nikasema CCM anaga rangi hiyo. Chadema sawa, ACT zambarau, na click, naenda hapo zambarau. Kwa inaonyesha hapa ACT rangi yao hii, Chadema hii, kwa nasema ujue kuinsert chart. Asante sana kwa kunisikiliza, tukutane kwenye vipindi vinavyofuata. Nakumbusha tu usisahau kusubscribe na kuweka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata hizo video pale tu zinapotoka. Asante.